Wapeni. Kwa majina naitwa Anthony Adam, ndio mkuu wa idara ya usambazaji na masoko wa kampuni ya Global Publishers, na leo tupo mtaani kwa tunapitia meza zetu za magazeti na tunapitia meza zetu za magazeti. Lengo ni kuendelea na promotion yetu mpya tuliyoianzisha wiki 2 zilizopita inayojulikana kwa jina la Uwazi Mtaani Kwako. Dhumuni la promotion hii ni kuonana na wateja wetu wa gazeti la Uwazi, kuzungumza nao, kubadilishana nao mawazo, lakini kikubwa zaidi ni kuwapatia zawadi. Kama ambavyo mnaona wasomaji wengi wameweza kujishindia zawadi za t-shirt. Hii ni kuonyesha jinsi gani tunawajali na tupo karibu nao. Kwa hiyo ili uweze kujipatia zawadi yako ya t-shirt, hakikisha unasoma gazeti la Uwazi, itakupa maelekezo ni jinsi gani utapata zawadi yako na lini tutakuwa katika eneo gani, kwa sababu ukisoma gazeti la Uwazi linakuonyesha wiki hii tutakuwa kwenye mtaa fulani. Lengo hasa ni kuonana na wasomaji wetu na kuwapatia zawadi. Kwa hiyo hakikisha unapata gazeti lako la Uwazi ili kujishindia zawadi mbalimbali ikiwemo t-shirt na vitu vingine kama ambavyo unaona washindi wetu wamepata zawadi mbalimbali wakiwa wana enjoy na wanasoma magazeti yao.
Kwa majina naitwa Ziadi Yakubu, mfanyabiashara ndogo ndogo ya hapa hapa Mwenge almaarufu kama Machinga. Kiujumla nimefurahi sana, maana mimi ni mnunuzi sana wa magazeti ya Uwazi. Nimefurahi sana pale naingia kununua gazeti langu ili niweze kuendelea kujisomea. Nimekutana na timu ya afisa masoko wa gazeti la Uwazi, nimeweza kupata zawadi kama unavyoiona hii t-shirt. Kiujumla moja kwa moja na washauri wasomaji mbalimbali wa magazeti kwamba wajitahidi sana kununua magazeti ya Uwazi, kwa sababu huwezi kujua muda wote unaweza kukutana na hiyo timu ikaweza kufanyeje kupatia hiyo zawadi.
Kwa jina naitwa Ubedi Kanyika. Napenda sana gazeti la Uwazi. Nisikia furaha sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Na hii ni sehemu ya pili.
Mungu kakujalia mwanangu Isabela. Jitunze sana ili atakayekuja kuwa mume wako aikute heshima yake. Najua wanaume wengi sana wanakufuata na kukutaka kimapenzi. Hao watakuwa hawakupendi bali wanakutamani. Jihadhari sana na watu hao. Usikubaliane nao ili umtunzie mumeo bikira yake. Hiyo ndio zawadi pekee unayoweza kumpa mumeo. Hivyo ndivyo sisi wasichana wa zamani tulivyoambiwa. Hata baba yako aliponioa alinikuta katika hali hiyo. Ndio maana mpaka leo hii tupo pamoja.
Hayo yalikuwa ni maneno ya mama yake Isabela, Kunenguna Kavishe, mwalimu wa shule ya msingi Nyampulukano mjini Sengerema. Ili kufuatilia mfululizo wa simulizi hii, sikiliza +255 Global Radio kwa kubonyeza linki.